Safi mtazamaji, sote tunafahamu kwamba tofauti za kisiasa kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mheshimiwa rais William Ruto zimeweza kusababishwa na baadhi ya viongozi wa karibu wa mheshimiwa rais William Ruto. Kiongozi wa kwanza ni mheshimiwa Kimani Ichungwa. Naam, mtazamaji, mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuzungumzia tukio nzima ambalo liliweza kumkuta mheshimiwa Kimani Ichungwa katika boma lake la nyumbani kuwashwa moto na kupoteza mamilioni ya pesa aliyoweza kuwekeza katika kujenga nyumba yake, magari na pia biashara zake. Ila mtazamaji, jibu la naibu wa rais Rigathi Gachagua limeweza kushangaza idadi kubwa ya wananchi wa Kenya, kwani ameweza kuweka wazi kwamba naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuombwa na vijana wa Gen Z aweze kuwa kando, hasa kwa viongozi wanaozidi kumsaliti yeye, kumsababisha kuwa na tofauti za kisiasa na mheshimiwa rais William Ruto. Na mtazamaji, sote tunafahamu kwamba mswada wa fedha wa mwaka 2024 na 25 uliweza kubwagwa na mheshimiwa rais William Ruto na vijana wa Gen Z kuamini kwamba mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua aliweza kuwa katika nafasi bora ya kupinga mswada huu kinyume na viongozi mheshimiwa Kimani Ichungwa na Sylvanus Osoro kupitisha mswada huu na kuweka hadharani ya kwamba hawaogopi lolote lile, na endapo mswada huo utaweza kurejeshwa kwa mara nyingine wataweza kuupitisha, ikibainike kwamba viongozi hawa wakitumia nguvu kwa siasa kinyume na jinsi ambavyo katiba inaweza kupendekeza kuweze kuwa na majadiliano ya kisiasa. Hivyo basi niwaze kwamba mheshimiwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweza kuonyesha Wakenya viongozi ambao wanazidi kumweka kando na mheshimiwa rais William Ruto. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.